Ninatangaza nafasi ya mwisho. Niliwaambia Simba na Yanga wakiendelea kunidharau, wakiendelea kuniziaki, hawana maisha. Robo fainali hawaingii wote. Hakuna cha Yanga, hakuna cha Simba. Si kwa sababu wachezaji ni wabovu. Simba ina wachezaji wazuri, Yanga ina wachezaji wazuri, ila hawana viongozi. Viongozi wa Simba na Yanga wana tatizo, wanaamini uganga na uchawi kuliko kumwamini Mungu. Na ndio maana mimi nikawaambia kama wana waganga na wachawi na kuna wachungaji na manabii wengine wanawaamini kwamba wana uwezo wa kuwafanya wasonge mbele, watoboe. Neno langu ni sheria. Mnaweza mkanikataa na mkaendelea kunitukana, viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga na mashabiki yote, mkanitukana, mkanidharau, lakini neno la kinywa changu litasimama. Ndio nimesema mimi ni Mungu juu ya Simba na Yanga. Yaani mkubali mkatae, Mungu amenipa nguvu ya uungu juu yenu. Lazima viongozi wa Simba na Yanga wamheshimu Mungu, na ndio sababu nasema wasipoleta sadaka kwangu hawaingii nusu robo finali. Hamuingii kabisa. Kwa mara ya kwanza hamuingii wote. Lakini leo timu ya Yanga viongozi wake wakaona ninachozungumza kina maana, wakaona ninachokizungumza kina maana. Leo Yanga akija mbele yangu kwenye mechi zinazokuja nawapa ushindi wote. Viongozi wa Simba akija mbele yangu na sadaka zao nitawapa ushindi, wataingia robo fainali, watakwenda mpaka nusu fainali. Ligi iliyoisha niliwaambia Yanga, leteni sadaka hapa niwape kombe la Afrika. Wakanidharau. Walivyodharau ikanawa maji. Walienda wapi? Walifurukuta. Simba kabla mechi ya jana ligi ya ndani niliwaambia Simba nawapa nini? Nawapa ushindi na makombe ya ligi hii 2023 na 24. Nawapa. Ishara kuwapa, nawapa ngao ya jamii wapi? Tanga. Simba walichukua. Na nikawaambia kwamba kwenye ligi hii Yanga atakuwa mshindi wa tatu. Kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho nini? Wa mchezo. Niliwaambia Yanga hajashika nafasi ya tatu. Salishika. Unaambia hajatimia. Lakini Simba hawakurudi kwangu kunishukuru, kusema mchungaji na kushukuru. Hata kama hawaamini manabii, kusema mchungaji na kushukuru, hii ndio sadaka yetu au ndio zawadi yetu. Hii na mimi nirudi mbele za Mungu wangu nimwambie Mungu asante. Simba baada hapo ikaja ligi mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 5. Simba wakajimamba sana. Nikawaambia kwa sababu mkuja kuniona. Ilikuwa tarehe 1. Tarehe 5 mnafungwa na mtaomboleza maombolezo makuu. Na tarehe 3 ilipofika nikatangaza magoli. Nikasema goli la tarehe 1, goli la tarehe 2, la tarehe 3, goli la tarehe 5. Kwa hiyo Simba watagongwa magoli mangapi? Magoli 5. Waligongwa hawajagongwa? Sasa mimi sio nabii. Waache mambo ajabu ajabu. Ifikia tu tuheshimiane. Tuangalie mwaka juzi Yanga alicheza na Simba wapi? Uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Nikamwambia Yanga kwamba utamnyonya Simba hiki. Baada ya kumfunga kimoja kila Simba, Yanga akaminua Mzee Mpili. Hey, Mzee Mpili wakampa mpaka ma promotion pa GSM na nini nini. Nikawaambia, nikachukua spika yangu nikaenda pale Msimbazi. Nikafanya unabii mbele ya wachezaji wa Yanga wa Simba, washabiki wa Simba, ofisini ya Simba pale Kariakoo. Ingieni tu mtaona. Nikasema tarehe 25 mwezi wa 7 kule Kigoma Yanga naye atanyonywa kimoja, na akinyonywa na Mzee Mpili atapotea, na neno la nabii halipotei. Na nikasema watende kama mbwa, hawakubweka. Yaani ina maana viongozi wa Yanga na Simba hawawezi kuunganisha hizi doti doti. Wakawisha doti doti doti, hawawezi kuunganisha.
Au viongozi wa Simba na Yanga hamna washauri? Sasa mimi nishawaambia, by the way, munielewe, msiponiona robo fainali hamwingii, Simba mwingii, Yanga mwingii, na hakuna kufuta kauli yangu. Mimi ni nabii, mimi neno langu ni sheria. Mtanikataa mimi sawa, lakini hamuwezi kupinga unabii na utoa. Mungu awabariki, Mungu awainue. Mimi ni mkubwa kuliko Simba na ni mkubwa kuliko Yanga. Mimi ndiye Mungu wa Simba na Yanga, na ndio maana nawahimiza walete sadaka kwangu. Wanasema sadaka zetu tunawapa yatima, tunawapa wajane wasiojiweza. Sadaka inatolewa madhabahuni. Yatima, mjane asiyejiweza anapewa msaada. Hakuna andiko hata moja naosema kwamba sadaka wapeni yatima. Kama sadaka zao wanapopewa kwa yatima, waende kwa yatima wape ushindi. Mimi na maneno yao na klipu zao zote nimezungumza nao. Wanasema sadaka zao wanatoa wapi? Kwa yatima. Sadaka apewe yatima, yatima anapewa msaada. Mara ya kwanza injibugu yule mzee Msondo, si Msondo, si nani yule mzee. Kwa ni hivyo. Kwa hiyo mishacha nao. Hela ambayo imekutolewa ilitolewa na Alikamwe ile siku ya tarehe 30 wakati yatima si Nigeria wakicheza wapi? Hapa. Ndio nikawaachia, nikawaruhusu kuingia nusu finali. Mimi ni shabiki wa Yanga kuzaliwa. Mimi ni shabiki wa Yanga kuzaliwa kabisa, 100%. Ninaposimama kwenye madhabahu, Yanga kule, Simba kule, nasimama kama mtumishi wa Mungu. Ndio maana tabiri popote. Na kwa sababu hiyo Simba amemfukuza kocha wao kwa sababu tu wao kushindwa kutoa sadaka. Sasa hawajaja kuniona, hawajaja kunishukuru, na Mungu hana mpango na watu wasiokuwa na shukrani. Ina maana kwamba nafasi yangu ya mwisho ndio hii. Wakiniona leo Simba, wakiniona Yanga, nitatangaza matokeo mapya. Mashabiki wengi ni wapumbavu. Sasa nitawaambia nini? Wanaingia uwanjani saa 2 asubuhi, mechi inachezwa saa 1 usiku. Kanisani wanaenda kujisukuma sukuma, misikitini wanaenda kujisukuma sukuma. Na ukitabiri maneno yanaanza. Cha kuambia ni kwamba wapunguze ujinga, wamwamini Mungu maishani mwao atabadilika. Mashabiki wa Simba na Yanga baadhi yao kwa wingi wao ni wapumbavu. Wamtafute Mungu wataendelea, wamtafute Mungu watafanikiwa. Wanavyoendelea kunitukana mimi, nyota zao zinakuja juu yangu, vibali vyao vinakuwa juu yangu. Mimi ndo nabii. Sasa mimi sio shabiki wa mambo hayo. Kwanza elewa, sio mpenzi wa mpira kindakindaki. Sipo. Siwajua hata wachezaji majina yao. Kwa hiyo sielewi namba 1 ni nani, namba 2 ni nani. Mimi ni nabii na tabiri yaona yanatokea. Na kwa sababu ya upumbavu walionao wanashindwa kuona nguvu ya Mungu ndani yangu. Nayoizungumzia Haji Manara kwenye ndoa hataweza kupata utulivu. Nilimwambia hata sadaka. Haji Manara hataweza kupata utulivu kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Na mwanamke yule anayetendi naye, huyu ndiye atakayemuumiza kuliko unavyofikiria.
Atamuumiza kuliko.
Mimi si nabii. Nimeshaga mwambia alete sadaka kwanza nimfungulie milango. Asipoleta sadaka Haji Manara hawezi kupata furaha kwenye ndoa. Ni kweli wanawake wengi ni shida. Hata mimi kama mwanaume hayo yashakunikuta. Lakini today lazima ajue Haji Manara mimi ni nabii kwenye nchi hii. Hakuna ndoa hapo. Blaza Haji Manara hakuna ndoa. Lazima aje kwangu na sadaka. Aniambie mchungaji wa taifa, nabii wa ufufuo, na kuja sasa kwako kwa sadaka hii. Tamka neno la baraka juu ya maisha yangu na huduma yangu. Haina shida. Unajua ndoa za Kiislamu kwa 100% sio agizo la Mungu. Lilitokana na mauaji ya wanaume wa sehemu moja inaitwa Badri, ambao walikuwa ni washirikina, ambao Mtume Muhammad hakupendezwa na ushirikina. Wale watu wakauawa kwa mkono wa Mtume na maswahaba wake. Mtume alikwenda na watu 313 wakaenda kuangamiza wanaume wachawi, watu wa Badri. Baada ya kufariki pale, ndipo wanavyuoni wa chuo cha sheria cha Kiislamu ndo akakaa wakapendekeza ndoa ngapi? Wake wanne, ili watu wengine ambao wamezali kufa wapate faraja. Hiyo aya haikuwekwa na Mungu wala Mtume, Iliwekwa ni Swati Nisa. Swati Nisa ni Korani ikiwa ni 4:3. Ukisoma utangulizi wake, sio Mungu, sio Mtume Muhammad aliyeruhusu ndoa za watu wake wanne. Na ndio maana wengi wanapata shida sana. Nimeshamaliza. Haji Manara alete sadaka nimbariki, full stop.
Wa roho.
Kama nalingana na maisha habari, nitakurusha ngumi. Tumefikia mwisho.
Hata simjui. Kwa kweli sikuwa na chochote, namuona tu mtu mwendawazimu tu, hawezi kuwa mchungaji. Hao wanaharibu tu kanisa na wanamchezea Mungu. Huyo sio mchungaji, huyo mwendawazimu tu. Mchungaji kwanza na mambo ya mpira anahusika vipi mchungaji na utabiri? Mchungaji kweli anamtii Yesu Kristo anaweza kuhusika na mambo ya kipumbavu ambayo yani uanze kutabiri upumbavu ambao kuhusu mwanzo wala mwisho. Huu mpira tu achie wenyewe. Kwa hiyo huyu ni mpumbavu na alichokitabiri ni upumbavu. Wao ametaka kutukanwa, lazima tumtukane, mpumbavu tu kama wapumbavu wengine wote wanaotabiri mambo ya ovu. Ajitabiri atakufa lini? Kama yeye mtabiri kweli, atuambie atakufa lini? Mtabiri anaweza, mchungaji anaweza akahusika na kuna mambo ya ambaruti, sio mchungaji kweli. Wewe kanisa linachezewa namna hii. Kanisa gani wanachezea watu wajinga hawa? Kwa hiyo mimi nasema hawa kazi yao ni kupotosha na wanafanya watu sasa waanze ku question juu ya huo uchungaji wao na juu ya matendo yao. Mchungaji, kiongozi wa dini unayejiheshimu kabisa, unayefuata misingi na miiko ya dini yako, huwezi kujiingiza katika mambo haya yetu ambayo ya mpira, sijui ukatabiri mambo ya ovyo, ukanitaja mimi ni mtu mjinga mpumbavu tu. Sina kumwambia zaidi ya kwamba simjui. Kwa hiyo si sasa sababu ya kumtafutia kiki. Nazungumza mtu ambaye yani mtu wa ovyo tu, sina nini nyingine kumuita, ni mtu wa ovyo tu, mjinga mmoja tu. Yani mimi kunishambulia ni kitu. Kwanza ningekaa wiki moja bila kushambuliwa sio ni raha. Naweza hata nikaumwa nikalazwa kabisa. Ndo raha yenyewe, mpira ndo nataka hivi yani. As long as kwamba unishambulii katika jambo ambalo linavunja misingi ya utu wangu moja kwa moja, mimi kwangu hainipi tabu. Mwingine yote utashambulia. Mimi kwanza ndo si lazima bwana. Kuna wengine wanakushambulia kwa sababu anayo hoja, lakini wako wanakushambulia kwa sababu ya kutafuta kiki na kama hivyo. Kwa hiyo hawa mimi hawanipi tabu, ndo raha yenyewe. Sasa utazuia watu? Huwezi kupendwa na kila mtu wala huwezi kusifiwa na kila mtu. Wewe wajibu wako ni kutekeleza majukumu ya kazi yako vile ambavyo taratibu za mkataba wako na sheria za nchi zilivyo. Period.